Sasa kuna mwingine anapita hiyo anasema, he, siku uliozaliwa wewe, angezaliwa hata simba akaenda mawindoni tungekula hata mzoga. Wewe hayo maneno ukiwa ofisini, mfanyie mtu kitu akubariki, lakini asiondoke ananungunika kwenye ofisi yako. Mungu, nimerudi mara ya kwanza, ni mstaafu. Kuna wengine hapa mko kwenye mifuko ya wastaafu, NSSF sijui kwenye kustaafu huko. Mtu ametoka mikoani anaenda Dodoma au amekuja Dar es Salaam, amechoka. Ni kitu kidogo cha kumsaidia, na unajua unaweza kumsaidia. Wewe ni kuagizia tu, wewe mbona hiki hapa, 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 haya ondoka. Anaenda wapi? Hana hata nauli ya kurudi, ana maisha ya shida. Wewe una utashi wa kisheria, unaweza kumsaidia. Alafu anaondoka njia nzima. Jamani, watoto wengine Mungu sijui amezaliwa na mwanamke po po, ujue hizo pu hazirudi bure, zinaenda kukausha kuanzia kule nyumbani kwako na kizazi chako chote, na usije ukatusumbua hapa kukuombea, kwa sababu wewe hata upakwe mafuta ya kitimoto, yaani hata upakwe mafuta kama siagi, kama mkate, bado wewe hata tuku, yani nenda kabatizwe mara ubatizwe hapa, wewe hata ubatizwe na petroli, kama umenenewa maneno mabaya, nothing done, nothing done. Maanake Mungu ni roho na maneno ni roho yanayoumba. Kwa hiyo hakikisha kwenye wajibu wako, nyenyekea, wahudumie watu, wakutemee mate, waseme Mungu akubariki, waseme Mungu akuweke. Nimeona wakati mwingine watu wanasema uishi miaka 120. Na mimi nimekuwa nikitamka kila mara hapa, uishi miaka 120. Wengine mna hasira, umeamka huko umegombana na mume wako na mke wako, hata useme amina. Shauri yako, utaishi wiki moja kama hutaki kuishi miaka 120.